Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bado tuko katika ardhi Masange na hapa nikiwa na mlezi wangu baraka yangu Alhabib Said Abubakar Din maarufu na hapa tukiwa katika ardhi hii ya Masange. Hii ni mahafali ya 21 na hasa tukiwa katika ardhi hii ya Masange 2026. Sheikh Awadhi Suru nikiwa na mlezi wetu na hasa mwongozaji wa ratiba kutoka riadha ambako kila mwaka wanakuja hapa Sheikh Abubakar Dini, tuko hadhiri hapa ikiwa mara nyingine tena tumekutana hapa, lipi la kuambia watazamaji ambao wanakutazama na hasa katika rihla yako ya kuja katika ardhi hii ya wilaya Kondoa na Masange?
Alhamdulillah, kule tuna msemo kwetu usema kula kuchapo uzidi kucha, kula kuchapo, yani kula kunapopita muda mambo yanazidi, na hapa kula kuchapo uzidi. Mahafala hii ya mwaka wa 21, kwanza ni kwamba hakuna upungufu tukilinganisha na yale yaliyopita, bali kuna ziada ambayo pengine yalikuwako, lakini yamenidhihirikia mimi mara hii, na nimewatanabaisha wenzangu tuliokuja pamoja kutoka Kenya, hasatan kutoka Riadha Lamu. Nayo na kabla sijalingilia hilo, kwanza furaha yangu ni kwamba nikuona watoto wa Sheikh Sungu, marhum Sheikh Sungu, wakiongozwa na Muadh, mashallah, hawakukasir, wanaendeleza mambo walioachiwa na mzee wao, bali wameboresha kadri fulani kulingana na wakati. Kila zama zina mambo yake. Wameweza kuongeza baadhi ya mambo fulani kulingana na mahitaji ya kiusasa, ya kisasa, yani kumezingatia usasa. Halafu naona ya hafla kila muda, kila kuchapo kama alivyosema, inahusisha watu wengi. Watu wanajihisi kwamba kila mmoja anayekuja hapa anajihisi kwamba naye ni mhusika, si mtazamaji, si spectator, ni mhusika, kwa sababu zile shughuli zenyewe zinampa nafasi kila mtu kushiriki kadri fulani, na hasa ule ukarimu tunaonyeshwa na wasimamizi wa haya mambo wanatufanya tujisikie kwamba ni wenyeji na kwamba haya mambo ni yetu sisi, ni na yanatuhusu pia, badala kwamba ni waalikwa au tumekuja kutizama kama spectators, kama watazamaji. Moja, nimeona kwamba wanawake wa Kiislamu wamepiga hatua, au labda nilikuwa sijalitamani leo, lakini katika hafla kadha kadha ambazo nimehudhuria kutoka Arusha, maanake tumefanya ijtimai na hafla na mihadhara kuanzia Arusha mpaka vijijini huko pale kama Riroda na Chubi na pengine na pengine. Hivi leo natoka kwa Yondu, utaona kwamba hudhuri ya wanawake pia ni kubwa sana, mfano wanaume, na wamejipanga, hawakuja kama watazamaji, hawakuja kusimama penuni. Hiyo penu, lugha ya penu kwenu ni kando kando, wako katika ile shughuli, pamoja na kwamba waitunga ile sharia ya dini, ya mila na desturi na stara. Sawa, hakuna mvurugano na matangamano. Wao wako pahali pao, wameketi kwa murua na heshima, na wamejifunika, wamejistiri kama inavyotakana kisheria, na utaona kwamba wamekuja kushiriki. Kulikuwa na hadhara kubwa sana ya wanawake jana, kubwa sana, hufanywa kila mwaka. Mwaka huu naona imezidi kuwa, hudhuri imekuwa kubwa zaidi kabisa. Wameendesha mambo yao na sisi wakatupa nafasi tushirikiane nao. Kama alivyoeleza, utaona kuna nidhamu hali ya juu kabisa, na kitu ambacho kiko wazi utaona nao pia hili jambo mambo ni yao, si kwamba wamealikwa wao, wamekuja kama wandazi, kama kushangilia, kama kuongeza idadi, lakini utaona ile, utapata hisia kwamba hawa watu nao ni wahusika, ni wenyewe hili jambo. Naam, basi kote ninakokwenda. Naam, zaidi ya hayo, barnamiji hazichoshi, zina mbali na kwamba kumefuatwa nidhamu zile zile, unaona, lakini kuna marekebisho fulani ambayo tumeingiza, imekubalika kulingana na kwa kutunga wakati na kulingana na mahitaji ya zama hizi kwa upande wa dini, kwa upande wa maendeleo.
Kwa upande wa taalimu na kadhalika. Naam.
Tumeona hapa katika vitu ambavyo umevizungumzia hasa mwaka huu kwamba kuanzia Moshi mpaka hapa kuna mabadiliko makubwa hasa kwenye haflati na mihadharati. Wako ambao wanakutazama sasa ambako wanatamani pengine katika maelekezo yako na namna ambavyo kwa namna ambavyo tunavyokwenda na usasa huu, wewe katika kurekebisha haya majukumu wanatakiwa wafanye nini na nini?
Kitu cha kwanza kufaulu kwetu umma wa Kiislamu ni kwamba hizi hafla kwamba ziwe ni hafla za kuhamasisha elimu, za kuhamasisha maendeleo, zisiwe ni sherehe. Pali pengi sherehe zile, na masikitiko makubwa ni kwamba hata hafla za maulidi za kila mwaka zile pali pengi imekuwa ni kama sherehe. Naam, Waislamu tumeruhusiwa, Mwenyezi Mungu ameturuhusu tufurahi. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Furaha za kisawasawa zina sababu zilofungamana na maendeleo ya kidini na ya dunia. Lakini ndani yake madhhar kama haya hapa, hiyo ni madhhar ya kimaendeleo ya elimu. Unaona? Tufurahi, tupumbaa kwa kutangamana kwa kasaid ya nashid, tumekuwa na samai jana, tumekuwa na mambo ya kutuchangamsha, lakini ile theme, malengo na hadafu ya hii hafla haiko mbali, haitufanyi tusahau kwamba makusudio ni elimu hapa.
Niweze kuhitimisha sasa. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri, na hapa tukiwa katika ardhi ya Masange, na hapa tukiwa katika mji ambao kwa kweli umeasisiwa kwa namna yake katika kituo hichi cha Madrasatu Ali Badawi kwa almarhum Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Ramadhani Sungu, Sheikh Al-Habib Saidi Abubakar Dini. Tunakwenda kuhitimisha sasa. Tumeona baada ya Lamu, baada ya Masange, sasa tunakwenda Lamu kwenye mahafali mengine. Lipi la kuambia watazamaji ambao wanaokutazama hasa kuhusiana na ziara na maulidi ambayo yako mbele yako?
Hayo niliyoeleza ambayo nimeona hapa ni original, maana yake ni yao wenyewe, ya kulingana na mazingira na ufahamu wao na maendeleo na elimu zao na busara zao. Sisi Lamu kule takriban miaka 30 sasa. Tumebakisha maulidi bado ni kitu, ni ibada kwetu sisi. Maulidi ni ibada, fahamu. Lakini tumeweka na vitu vya kuleta manufaa na mwamko kwa maendeleo aina tofauti tofauti. Hufanya mihadhara, hufanya warsha, hufanya kambi ya matibabu, na harakati nyingine nini ya tahfidh al-Qur'ani, mashindano ambayo ndio ya kwanza East Africa, mashindano musabaka tahfidh al-Qur'ani ya kwanza tumeanza sisi Lamu miaka 40 iliyopita. Tumeweka makambi ya matibabu, sasa itakuwa ni mwaka wa 22. Kambi ya matibabu ya siku 3 ya bure kabisa, upasuaji, kuonekana madaktari, ma specialist kuja kutoka Nairobi, kutoka Mombasa, kwa ufadhili wa marafiki zetu, kuwapatia usafiri wa ndege, kuwapatia maskani mazuri, waje wahudumie wagonjwa kwa mambo kwa hali kwa wale ambao hakika hawawezi kusafiri kwa kufuatia matibabu Mombasa au pahali pengine. Mwaka huu tuendeleza kwa upande wa taalimu, tuendeleza ile hadafu tulioanzisha. Kuna kitu mfumo wa elimu uitwa TVET wa kutia hizi madaris zetu ziwe tutaweka masomo ambayo yatatambulikana, yatafanywa tahiniwa na itamfanya mwanafunzi anaotoka katika chuo chetu hiki aweze kuchukuliwa university kwa mfano, aweze kuandikwa kazi na Teacher Service Commission, aweze kuandikwa kazi pale pengine pote kwa sababu ya elimu yake, kwa msingi wa kwamba lugha ya Kiarabu, dini itakuwa ni somo rasmi la kutahiniwa na la kufanya mtihani na la kutambulikana na hiyo wizara inayohusika, na zaidi ya hayo pia wapate mafundisho ya kazi. Tuko katika mikakati ya kumaliza shuruti tulizowekewa za kusajili mpango huu. Inshallah azma yetu mara hii ni kuzindua na kufungua rasmi kitengo hiko cha mradi wa TVET katika taasisi yetu ya riadha inshallah taala.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mazuri kutoka kwa murabi wetu Alhabib Sayyid Abubakar Dini, kwamba ndio mwongozaji wa kikosi hichi kutoka katika ardhi ya Lamu na kutoka katika markazi ya riadha pale, ambapo tumeambiwa katika mengi ambayo yako hapa na hasa riadha, katika vitu ambavyo vinavyoendelea pale, hasa kwenye zile yale masiku ambayo ni masiku ya Maulid, ya ziara, ambako mwaka huu nadhani itakuwa ni tarehe 9 na tarehe 10. Watu wafikie pale tarehe 9 na mambo yatakuwa ni tarehe 10 pale Lamu. Tarehe 9 na tarehe 10 mwezi wa 9 2026 tukutane Lamu pale na 11 pale. Bwana, naweza kufikia tamati sasa. Ulikuwa na ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.